Mgogoro huu wa awali kwangu kiraka, eneo la kiraka nimempa huyu, yeye kaingilia ingine. Sasa nikaomba serikali kwamba eneo ipimwe, ikakataliwa mwaka wa 2004 na hati ya mtendaji wa kata, wakati ule kata ni Endasaki, inaitwa Mandai.
Mascron wakati ananiuzia shamba hakusema kuna maeneo yangu iliyobaki unitunzie. Hakuna hiyo, hajasema wala hajaandika. Lakini kwa kuwa we mkuu wa wilaya umeshaingilia jambo hili iwe pawe na amani, mimi nimeacha hayo tu, lakini sasa na tunaomba uamuzi wenu uwe wa haki. Naomba hiyo. Labda niendelee kidogo. Mimi hapa nina watoto, tangu nimeingia hapa nina watoto 7 nimewapata hapa hapa. Na watoto hawa nimewamilikisha eneo hapo, eneo la juu yote hiyo. Mimi nimebaki huku chini huku. Huko kote ni kwa watoto, huko kwenye ile nyumba ya bati ile, na huko kuna huko milimani hapo ni ya watoto. Kwa hiyo mimi naomba mtoe haki. Naomba amani ipatikane.
Na mkuu, kumbuka siku ile kuna neno ambalo mzee John ameweka kwamba katika maeneo haya ambayo ninamiliki, licha ya Gurtu kuna maeneo amepata kwa mtu mwingine. Kama unakumbuka, tukamtaka na yule mtu aje hapa site.
Aje, ni kweli.
Sasa tujiridhishe kwa ajili ya hilo, ili tunapokwenda kwenye vipimo tujue mzee John kutoka kwa mwenzake amepata maeneo ngapi na inamilikiwa na yeye kutoka kwa Mascron ni kiasi gani.
Kulikuwa kwangu kutoka wakati ule, ile shamba ilikuwa inalimwa kwenda kule. Huyu tayari mzee John, sijui kama ni John wameshaweka fence, sisi tukalima nje ya ile fence.
Anao ulipewa na serikali ya kijiji?
Eh?
Ulipewa na kijiji?
Hamna aliyopewa eneo hili na kijiji, kila mtu alivamia tu. Na mimi nikavamiwa, sikudaiwa tena. Baadaye sasa, kwa sababu nguvu yangu kwa wakati ule ilikuwa mdogo, nikamkabidhi mzee John, mimi nikaenda kutafutia eneo langu kwenye ardhi nyekundu.
Eka ngapi?
Eka 4.
Eka 4. Haya.
Haina mgogoro tu tangia wakati ule.
Sawa. Hamna mtu aliyekufuata kwamba una wakati umeanza kulima kabla hujaliuza. Ulishawahi kulima pale?
Niling'oa magogo, wakati ule magogo ilikuwa makali, nikang'oa, kuna sehemu kidogo nikalima, sehemu zingine nikashindwa kwa sababu wakati ule haya maji kutoka kule juu ilielekezwa pale. Sasa kila wakati mimi nikienda kufanya maji na jaa, nikaachana, mimi nikaenda kujitafutia. John akasema mimi na nguvu. Mimi nikasema kama una nguvu basi, mimi nikaenda kujitafutia sehemu zingine.
Hili eneo lina ekari 30. Lina ekari 30. Lakini kwenye hizi ekari 30 tumetoa eka 2 kwa ajili ya lile poli pale juu. Sawa eh? Pale penye mawe tumetoa eka ngapi? Kuna eka 1.5 tumeitoa pale kwenye mawe, na kama kuna kipande fulani hivi tumekitoa kwa ajili ya nini? Ya barabara. Ambapo kwa saizi mtu bado anaweza tu akalima mpaka hapa. Lakini itakuja mbeleni huko Tanzania itakuwa imekuwa. Si ndio hivyo? Tanzania ikiwa imekuwa, manake barabara zinahitajika. Kwa hiyo eneo lililobaki hapa ni ekari 20 na ngapi? 28. Na kwenye hizi ekari 28, eka 20 ni za mzee nani? Za mzee John. Eka 16 alinunua kwa Gultu na eka 4 alinunua kwa mzee Matayo. Kwa hiyo katika hizi eka 28, 20 ni za mzee nani? Za mzee John. Na kama tulivyosema awali, mzee John pia amelitunza hili eneo miaka mingi, si ndio hivyo eh? Lakini pia na huyu Gultu huyu ambaye anaitwa Mascron, naye amehangaika miaka mingi kutafuta haki yake toka mwaka 93, si ndio hivyo? Hoja yake ilikuwa ni ya msingi. Hoja yake ilikuwa ni ya nini? Ilikuwa ni ya msingi. Na nitoe rai kwenu viongozi wa vijiji, tunapokutana na migogoro kama hii tuitatue, kwa sababu mgogoro ulikuwa sio level ya mkuu wa wilaya. Huu mgogoro ulikuwa level kabisa ndani ya serikali ya nini? Ya kijiji. Hata mheshimiwa diwani, huu mgogoro ulikuwa na uwezo wa kuweka watu wako chini mkaumaliza. Kwa ekari hapa zilizobaki ni 8. Kwa hizi 8 kama tulivyosema ni kweli za Mascron, lakini miaka mingi amezitunza mzee nani? Mzee John. Na ndio maana ukipita shamba linapendeza. Kwa katika hizi eka 8 tunagawanya kwa ngapi? Kwa 2. Eka 4 anapata Mascron, eka 4 anapata nani? Anapata John.